Kwa ujumla zoezi letu linaendelea vizuri katika zoni hizi ambazo tumepanga. Leo ni tarehe 8 na tarehe 9 kwa jimbo la Chambani, ambapo wananchi kwa ujumla wamejitokeza kwa wingi. Tangu tulipofika asubuhi tulipofungua kituo, wananchi mbalimbali tayari wameshachukua vitambulisho vyao na wengi wameshachukua, waliobakisha ni wachache, lakini bado kazi inaendelea na tupo mpaka saa 10 za jioni tutafunga kituo. Wito wangu natoa wito kwa wananchi ambao wamejiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura la Disemba Januari mwaka 2023-24 wajitokeze kwa wingi kuja kuchukua vitambulisho vyao katika maeneo mbalimbali ambayo yameratibiwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Na mwisho niseme kwamba wananchi tunawaambia waje kwa wingi, zoezi halina usumbufu, ukifika unahudumikiwa. Huduma zetu zimekuwa rahisi zaidi, tunachukua almost dakika 1 mpaka 2 tayari tumeshampatia kitambulisho chake. Kwa hiyo naomba waje kwa wingi na wasio na wasiwasi, hakuna vurugu, amani imetawala, na tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kutusimamia katika zoezi letu hili ili tuweze kukamilisha zoezi hili kwa njia ya amani na utulivu. Tukimaliza leo Jumamosi na Jumapili, wananchi wa jimbo hili la Chambani watakuwa na fursa sasa ya kuja katika wilaya, ofisi zetu za wilaya ya mkoani kwa siku za Jumatatu mpaka Ijumaa kwa saa za kazi kwa ajili ya kuja kuchukua vitambulisho vyao. Na huko pia nako hakuna usumbufu. Wananchi kwa majimbo ambayo tumeshapitia kugawa vitambulisho wanakuja na wanahudumikiwa, hakuna usumbufu wa aina yoyote. Yule ambaye anakuja katika maeneo yetu haya kuchukua kitambulisho chake anatakiwa aje na risiti aliyopewa wakati wa uandikishaji na kitambulisho cha Zanzibari mkazi ili kuweza kumtambua zaidi kwa na kuweza kuchukua kitambulisho chake.
Nashukuru sana ndugu mwandishi, na nashukuru pia serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar na tume yetu ya uchaguzi ya Zanzibar kwa kuzidi kuwasogezea wananchi wake huduma katika sehemu husika, kwa sababu leo ni weekend, lakini wameamua kuja kuwapa vitambulisho vyao ambao walioingia katika daftari katika sherehe yetu ya Chumbageni katika banda letu la Karafuu. Na utaratibu uko mzuri kwa sababu hakuna papara, hakuna kama mtu ananyimwa haki zake. Anakuja wote anakuwa anapata kwa mujibu wa sheria ilivyo. Hakuna usumbufu wa aina yoyote, watu wanakuja na kuchukua na kuondoka bila bughudha yoyote mpaka sasa hivi.
Ni Hafidh Mohamed Salim, nimekuja kama saa 2:30 hivi, na kikweli mtandao ni rahisi sana na ni mwepesi sana. Mimi nimepata kitambulisho kwa haraka sana, sikuikaa hata kidogo.
Pata kwa wepesi zaidi na ndani ilikuwa hali ni mzuri tu ya kufurahisha. Tumepata, tumepewa, tumechukua, tumerudi kwa wepesi wala hakuna usumbufu wa aina yoyote.
Haya.
Jisikia vizuri kwa sababu nitapata kuchagua.